Pongoli Business, Smart Business Tips.
Karibu sana kwenye channel yako pendwa ya Pongoli Channel, mahali ambapo tunafunua siri za kibiashara ambazo niliweza kukufundisha kipindi kilichopita, lakini pia leo nitakufundisha faida 20 kubwa za kuanzisha biashara ya uwakala wa simu ambazo hujawahi kuzisikia popote pale. Hivyo kaa hadi mwisho, kwani faida ya mwisho inaweza kukubadilisha maisha yako na ukaweza kuanza biashara hapo hapo. Faida ya kwanza kabisa ya biashara ya uwakala wa simu ni mtaji mdogo. Unaweza kuanza kiasi kidogo cha pesa ukilinganisha na biashara nyingine yoyote duniani. Hivyo ukiwa na mtaji mdogo, basi unaweza kuanza biashara ya uwakala wa simu. Huhitaji uzoefu mkubwa. Hii biashara haina haja ya kwenda kusoma sana, sio unahitimu chuo unafanyaje. Ni uelewa mdogo tu, basi ni rahisi kuanzisha biashara hii, kwani kujifunza kutuma pesa na kutoa pesa ni elimu ambayo unaweza ukaipata hata mtaani. Ya tatu ni kwamba wateja wapo kila kona. Yaani kila mtu anahitaji kupiga simu, kuweka vocha, kutuma na kutoa pesa na kununua umeme. Ni mtu yeyote, hahitaji ni kwamba wateja ni wa kila aina, au unaweza ukapata wateja wapya kila siku. Namba 4, cash flow ya haraka, au unapata mzunguko wa pesa kwa urahisi. Mauzo ni ya kila siku, hivyo pesa inaingia kila siku au kila sekunde pale unapopata mteja. Kwa hiyo faida yako unaweza ukapata sekunde yeyote ile. Namba 5, faida ndogo ndogo lakini nyingi. Commission ya kila muamala inaongeza kipato chako. Ndio unapata akiba, ndio unapata faida hiyo. Kwa hiyo ile kidogo kidogo kile basi ndio unasema ni commission ambayo unapata kwa kila ukimtumia mtu vocha unapata commission, ukitoa pesa unapata commission, lakini pia ukiweza kumwekea mtu pesa unapata commission kutoka kwenye mtandao husika. Lakini faida namba 6, unaweza kuanza peke yako. Huhitaji wafanyakazi wengi pale unapotaka kuanza biashara hii. Labda hiyo umebanwa kwamba uanze na mtu, lakini ni vizuri sana biashara hii ukaanza peke yako ili uweze kuona faida gani unaipata pale unapofanya miamala ya simu. Ili ukija kumweka mtu basi ni rahisi kugundua kwamba umeibiwa au pesa imepotea kwa namna gani. Namba 7, muda ni wako. Unaweza kuendesha asubuhi, mchana au hata jioni kadri upendavyo wewe. Kwa mfano, mtu anaweza akawa na ofisi yake anafanya kazi, lakini anatoka saa 9 kama taratibu za kiserikali. Hivyo unaweza ukawa unakuja kufungua tu jioni, unafanya miamala yako mpaka saa 2, saa 3 usiku, lakini ukaenda ukawa umeshajipatia fedha. Kwa hiyo ni muda wako wewe, hii haikufungi. Lakini faida nyingine namba 8 ni kuongeza huduma nyingine. Unaweza ukaongeza malipo ya DSTV, Luku, internet, bundles, SMS na kulipia control number kama za ada vile kwenye shule na kwenye kampuni, kulipia leseni za biashara, kulipia leseni labda za TRA. Kwa hiyo inakupa uwanja mpana wa kuongeza huduma nyingine. Unaweza pia kufanya biashara ya simu ndani ya banda lako. Lakini faida namba 10, no, namba 9, hakuna gharama kubwa za uendeshaji. Huhitaji magari wala warehouse wala huhitaji ghala la kuweka stock. Ofisi ndogo lakini inaweza kawa na pesa nyingi. Kwa hiyo haidetermine kwamba nitakapokuwa na duka kubwa au ghala kubwa ndio nifungue wakala wa simu. Hapana. Ofisi ndogo lakini mtaji ni wa kwako. Faida namba 10 ni hufungua fursa za mikopo. Makampuni mengi ya simu au benki hutoa mikopo kwa mawakala wao. Kama wewe ni umeshakuwa wakala wa Airtel na unakatikiwa na floti, basi ni rahisi kwenda kuongea nao kwamba mimi ofisi yangu ni hii hapa, laini zangu ni hizi hapa, basi nipeni mtaji niongezee kwenye mtaji wangu ili niweze kuzungusha, kwa sababu pale na wateja. Basi kwa sababu na wakiangalia mizunguko yako kwenye mtaji ambao ulianza nao, basi ni rahisi kukupa mkopo.
Kwa hiyo ni fursa ya kukupa mikopo na ukaendelea zaidi. Lakini faida namba 11, kuaminika kwenye jamii. Unakuwa ni mtu wa kutegemewa na una wateja wanaokuheshimu. Manake umeshakuwa sasa ni huduma kwa jamii. Yaani kutuma pesa, kununua salio ni kila asubuhi, kila mchana, kila jioni. Sasa hivi mtu anaweza akakosa hela ya kula lakini akahakikisha na bando ili aingie TikTok. Hivyo wewe utakuwa unaaminika sana. Kila mmoja anakupigia simu, umefungua ofisi, ili aje arushe fedha au anunue salio. Namba 12, rahisi kukuza. Unaweza kufungua matawi mengine sehemu tofauti tofauti. Kama labda uko Dar es Salaam, basi unaweza ukafungua Mwenge, ukaenda kufungua Mbezi, ukaenda Mbagala, wapi, na ukaweza kuvisimamia. Ukiwa tuna usafiri wako labda pikipiki ndo rahisi sana kwa mjini, haitakusumbua kwenye foleni, basi ni rahisi kuzungukia na ni rahisi sana kugundua kwamba mtu amekuibia, kwa sababu itakuonesha kwamba ilikuwa milioni 1, sasa imebaki 800,000, hii 200,000 imeenda kwa nani? Kwa hiyo unaweza kufungua matawi kwa urahisi zaidi. Namba 13 ni biashara halali na inatambulika kisheria. Hii biashara inafahamika, hivyo unakuwa umejisajili, huna pressure ya kujificha. Manake kwa wale wafanyabiashara wa ambao wanaanza, ni vyema kuwa na leseni, na nitakuja pia kufundisha namna gani unaweza kupata leseni kwa urahisi hapa baadaye. Lakini namba 14, unaweza kuunganishwa na biashara zingine kama vile duka la vocha, stationery, bidhaa za nyumbani. Nishataja kule juu kwamba unaweza kaongeza ofisi nyingine ndani ya ofisi yako. Maanake unaweza kuwa unarusha movie huku unarusha salio. Lakini pia unaweza ukafungua saluni na hapo hapo ukafanya uwakala. Kikubwa tu basi uwe smart sana, kwamba kusio na mwingiliano. Ikiwa tuna mwingiliano basi unaweza ukashindwa kujua kwamba napata faida wapi. Namba 15 ni unajenga mtandao mkubwa. Utakuwa unajulikana na wateja wengi na makampuni makubwa tu. Kwa hiyo, kwa sababu pia itafika wakati unaweka mabango makubwa kwamba pata uwakala, pata float, pata nini, na unakuwa pia kibiashara. Mwisho wa siku unaweza kawa na wakala au kawa wakala mkuu, agent. Ikafika wakati kwamba kampuni inaweka pesa kwako ili wale wateja wadogo wadogo, wale mawakala wadogo wadogo ambao wanataka kufungua branches ndogo ndogo au matawi madogo madogo, basi wanakuja kwako kupata float. Namba 16, hutumii muda mwingi. Miamala inachukua sekunde kumfikia mteja. Ni uharaka wako na kupata simu ambazo ni smart. So unachukua simu ambayo unakuta kabisa hii simu batani zake tu ni nzito kuzibonyeza. Kwa hiyo unatakiwa uwe na simu ambayo ni flexible katika kutuma, katika kufanya sending. Hivyo hautumii muda mwingi kumhudumia mteja mmoja. Uwakala sio hospitali kwamba unapima, unaenda maabara, unarudi, hapana. Ni sekunde moja mshamtumia basi anaondoka. Ila ni uwe pia makini kwa hili, kwa sababu nitakuja kufundisha namna gani matapeli wanaweza wakakufilisi au wakakuibia hela zako. Namba 17, unapata mafunzo bila malipo. Makampuni mengi yanafundisha mawakala wao bure. Semina zinatolewa kila wiki, kuna makutano, kuna conferences. Hivyo ni vizuri ukawa unajua ratiba zao zikoje, leo wako sehemu gani. Mabango pia yanatolewa bure, zile za kujaza kodi, mabango ya kubandika kwenye ofisi yako yanatolewa bure, hamna anayeuziwa. Kwa hiyo wakipita tu basi wanakupa kulingana na uhitaji wako. Lakini namba 18, teknolojia ni rahisi kutumia. Mashine zile za POS na simu ni simple kuoperate. Hakuna uchawi kwenye kutumia simu. Hata bibi yangu aliyoko kule Longido Loliondo kabisa ndani ndani kule anaweza akatumia tochi. Manake simu ndogo ndogo ndo hizi hapa zinakurahisishia sana kutuma fedha kuliko hata smartphone. Hivyo kuoperate zile mashine haihitaji elimu sana ambayo itamfanya mtu aseme akasomee ndo aje atumie. Kwa hiyo inahitaji teknolojia ndogo kuitumia. Namba 19, unaweza kuuza hata line mpya na kusajili wateja. Hii kama utaendelea vizuri, line moja ina faida sana.
Laini moja kumsajilia mteja ina faida sana kwa kampuni husika. Mnaweza mkaingia ubia na kampuni kwamba mimi nitakuwa nasajili line, basi nipeni ile operator machine basi ambayo unaweza kuwasajilia kwa alama za vidole. Lakini mwisho wa siku pia mteja ukimsajilia line atahitaji na vocha. Maana yake wewe ni wakala, utamtumia vocha na utapata commission. Hivyo faida inaongezeka maradufu. Kwa hiyo unaweza ukasajili line mpya kwa wateja wapya au hata aliyopoteza ukarejesha line yake, tunasema ku renew line. Hivyo ni muhimu sana ukawa unajiongeza zaidi. Ya 20 basi tunasema inakupa nafasi ya kujifunza biashara zaidi. Kutoka hapo unaweza kupanua hadi biashara kubwa zaidi za kifedha. Maanake itafika wakati mpaka unawaza sasa kwamba nataka niwe ni wakala wa mji huu husika. Kwa hiyo yani unaweza ukatanua biashara yako zaidi na zaidi. Bila shaka sasa umeona faida 20 ambazo unazipata kupitia biashara ya uwakala. Na kama umeipenda video hii.